Naam, moja kwa moja kutoka idhaa ya BW. Hizi ni ripoti kutoka hapa jiji la Nairobi. Wazia kwamba wewe ni mwanamke ambaye ulijiapia kwamba kuna kazi zingine ni kazi za wanaume tu, yaani wanawake wengine hawezi wakazifanya. Leo nimepita pembezoni mwa jiji la Nairobi nikamkuta mwanamke fulani ambaye ana ujasiri na ukakamavu wa kufanya kazi ambazo mabinti wengine walibezea kwamba ni kazi za wanaume. Ungana nami Msanifumustadh nikutondolee utondozi kumhusu huyu mwanamke jasiri.
Kwa majina ni Linet Imbosa. Mi ni mechanic, nafanya mechanic pure, pure mechanic. Yaani ile services, kazi yoyote ya gari but si body work. Si unajua kuna body work, kuna wiring na kuna sasa kazi kijumla. Sasa hiyo kazi kama engine, hiyo part ya engine, kutoa miguu, kuangalia parts, kuchange oil, hizo vitu zote.
Zaidi na kazi anayoifanya Linet, pia anataja kwamba ana unyumbufu wa kufanya kazi zingine ikiwemo kazi ya mapishi.
Kazi ingine najua ni siwezi sema juu kama nikiwa shuleni pia nilisomea catering, but hiyo sikufanya mtihani. But ikikuja huwa niko na hiyo ujuzi wa kufanya pia.
Kuna ujuzi kuihusu, si ndio?
Yeah.
Ni nini kilikuhamasisha kuona kwamba labda uache catering, uache kazi zingine, kwa sababu kazi zipo nyingi, si ndio? Uache hizo kazi ufanye hii hapa ambayo unaifanya kwa sasa.
Nikiwa mdogo, tukiwa sehemu za Eldoret, nilikuwa darasa la 3. Sasa tulikuwa tunaona zile matrela zinakuja zinapark mahali. Sasa nakumbuka iko wakati tulitoa miguu za trela, mi na kazini yangu kijana. Sasa hawa watu walikuja wakatuchapa, wakatuambia tuzirudishe. Sisi tukapambana tena tukazirudisha. Sasa nikaona it's better nifanye tu hiyo kazi juu hadi kazini yangu pia yeye ilibidi amefanya hiyo kazi. So hizo matrela zilikuwa zinatuvutia, yani tulikuwa tukiona watu wanalala chini, pia sisi tunasikia ni vizuri sana vile wanalala chini.
Vizuri, yani ile kitu ambacho ulikuwa unakifanya kama passion, yani mnacheza nini nini ndio kinafanya sasa hivi ndio unafanya kazi yenyewe, si ndio?
Yeah, ndio. Alafu pia anko yangu pia alikuwa anafanya hiyo kazi, but yake si mechanic pure, yake ilikuwa body work. Alikuwa anafanya body work, hiyo kupiga rangi, kutengeneza maloka za milango hivyo.
Unapofanya kazi yote ile, labda mtu hutarajia kazi iwe ngumu au rahisi. Vipi Linet? Yeye anakabili gani kati ya hizo mbili? Hebu tumsikize.
Iko lakini sasa inabidi unatia bidii.
Oh.
Manake ukisema ni ngumu, kila kitu ni ngumu. Sasa ni wewe mwenyewe hiyo passion yako.
Na ni sehemu gani ya gari, labda ni engine, labda ni wapi, carburetor nini, ambayo uliwahi sema kwamba hii ilikusumbua sana sana sana?
Na ilikuwa engine.
Engine ina ugumu fulani hivi.
Hapo pa timing, but siku hizi nimeelewa. Juu iko wakati tulifanya timing, mi ndio niliyekuwa nifanye, sasa hii gari ilikataa kuguruma, ambapo tena tukabomoa, but sasa hapo ndio nilijua, hapo ndio sasa nilisoma kabisa. Sasa hizi ukileta hiyo kazi ya timing, Hiyo niko sawa kabisa perfect.
Ah, vizuri. Yenyewe kama kuna kazi kuna ugumu fulani hivi na wakati mwingine kuna kuwaga na urahisi fulani. Vipi kwenye gari? Sehemu gani ambayo ni rahisi sana? Hata Linet ukiamshwa kwenye usingizi kwamba gari ndo hili limeharibika, unakuta kitu ambacho kinaweza kuwa rahisi sana kukifanya kwako kinakuwa ni gani?
Hapo tu ni maybe suspension. Suspension ni rahisi kwangu.
Ah, vizuri. Na hii kazi naona hapo unafanyia Nairobi. Hii kazi uliifanyia mahali pengine, labda mji mwingine kando na Nairobi, kuna Eldoret, kuna Kisumu, kuna Mombasa, kuna wapi na wapi, uliifanyia kando na Nairobi?
Nilifanya Mdete, ndio pale nilikuwa nikienda attachment. Nikafanya huko kidogo ndio nikapanda gari nikakuja Nairobi.
Ah, umesema ulifanyia wapi vile?
Mdete iko sehemu ya Kakamega County.
Mdete. Ah, oh, sehemu za Kakamega eh? Ah, vizuri sana.
Uliwahi fanya jambo lako vizuri hadi ukaonewa gere? E bwana, hili hapa na Linet nayo alipitia.
Na unajua sasa hivi kuna baadhi ya watu ambao huwa wanaona kazi yako jinsi ambavyo unafanya kazi kwenye ubora ambao wanaona huyu binti labda angekuwa anafanya kazi nyingine, lakini sasa hivi unafanya hizi kazi. Ukifanya kazi yako iwe nzuri, watu huwa wanakuwa na maoni gani?
Kuna wale wenye wanafurahia, wananiambia niendelee, na kuna pia tu wale wenye wanakuja wanakuambia haifai ukue hapo. Yeah, kazi yako si hii. Na kuna wale wenye, but most of them wananiambiaga niko sawa, wananiambia endelea hivyo. Manake ni wengi wananiambianga iko siku moja utakuja kwenda hizi maybe kampuni ama nini kitu kaa hizo. Sasa nitoke jua kali. Hivyo ndio wengi huniambia.
Vizuri.
Kunao wenye hadi wanakuambia uache. Kuna wenye wanakuja wanakupatia maneno zenye hazikufurahishi.
Kwa sababu unajituma sana kwa kufanya kazi yako, ina maana kwamba labda wewe unaweza sema kwamba una familia ama unaishi mwenyewe, ama kuhusiana na swala hilo unajituma kuweza kutegemeza labda familia yako ama nini?
Mimi naishi mwenyewe, niko na mtoto. Yeah, nakaa tu na mtoto.
Oh, ndo maana hata ndio mojawapo ya mambo ambayo yanakufanya angalau ujitume sana, si ndio?
Ndio. Sasa kwa sababu mtoto anahitaji school fees, anahitaji chakula, anahitaji mavazi. Sasa inabidi nijipatie hiyo motisha, nikuje kazini mapema angalau nipate yake pia yangu ya kujisaidia.
Ah, vizuri, pongezi. Alafu nimeona mtoto mwenyewe naye pia wakati wewe upo kwenye kazi zako za ufundi gereji anakusaidia saidia, ama alikuwa unamzoeza zoeza kwamba wakati mwingine akiwa mkubwa naye anafanya kazi hiyo eh?
Saa zingine huwa nikifanya kazi anakuja hapo, anaangalia angalia. Unaweza pata saa ingine anapiga jack ama anafanya, sasa huwezi mkataza juu. Hata pia mi nikiwa mdogo ni hivyo tu ndio nilianza, nikakuja nikajikuta nimeanza kufanya hiyo kazi.
Kwa sababu Linet ni mwanamke jasiri na ameweza kuwahamasisha wanawake wengine kupitia kazi anayoifanya. Vipi yeye ana malengo yepi mengine?
Nikipata pesa naweza enda kusomea ile driving ya heavy commercial.
Ah, kweli naiona hiyo pia inakuwa ni nzuri sana eh?
Yeah.
Ah, vizuri. Na vipi mtu akiamua akuajiri kwenye kampuni ambazo zinafanya kwenye magari haya ambao ni heavy commercial ambao unataja, wewe unaweza hisije?
Naweza hisi vizuri akiniajiri, lakini kwa sasa sio sasa, maanake saa hizi nimekuwa nikifanya hizi gari ndogo ndogo, sijazoea hizo heavy commercial. Unaona, sasa ni vizuri nikipata nipate hizi zenye nimezoea hizi ndogo ndogo kwanza.
Wewe sasa kwenye mapishi, kando na hii kazi unayofanya, alafu pia kuna kazi ya kupika.
Ndio.
Ni chakula gani wewe unaweza ukapika kwenye ubora mzuri sana kwamba ukitilia kwenye meza mtu anasema kwamba kumbe Linet amepika ama ameandaa? Ni chakula kama gani?
Hayo, hapo ni chapati, chapati na stew yoyote ile. Hapo niko sawa.
Kumbe ulinitajia kuhusiana na catering. Yaani ungekuwa hodari sana wakati unapewa baadhi ya mambo kama hayo kufanya upishi, si ndio?
Ndio, hata keki huwa na bake sometimes.
Inaonyesha kwamba angalau wewe unajihamasisha yani.
Yako na bidii sana, kazi anafanya vizuri. Ukimwambia afungue mahali, anafungua.
Oh.
Kuna yeye na kuna vijana wengine kama wawili hivi, lakini kwa sasa wako kazi ya nje. Unajua sasa yeye ako na bidii na kuna vijana wanaweza fanya nao ni walevi, anashinda kazi. Nakuta wengine wanafanya kazi lakini ile kazi wanafanya huwezi kulinganisha na ile kazi anafanya. Yaani kaona afadhali kufanya na yeye.
Aha. Oh, vizuri sana.
Anafanya kazi sawa sawa. Lakini kuna vijana za fanya nao ni walevi, wanaharibu mali ya mtu na ni vibaya sana, customer watapotea.
Kwa inakuwa kwamba labda ni muda upi ambao mmefanya kazi kwa uaminifu, muda upi, miaka mingapi ambao mmefanya kazi kwa uaminifu na yeye?
Kitu mwaka moja na nusu.
Ina maana kwamba anaweza zidisha miaka zaidi ya hizo.
Si ndio?
Vizuri sana. Vipi ukitaka kushauri watu wengine ambao pia wanataka kufanya kazi kama hii, unaweza kuwapa ushauri gani? Kwa sababu kuna wanawake ambao wanataka kujituma. Kwa wale ambao wanataka, wako na nia ya kutaka kujituma kuweza kufanya kazi kama hii, unaweza kuwashauri nini sasa?
Mimi kuwashauri tu yule mtu anataka kujua hii kazi akuje tumfundishe, lakini akiwa amejitolea. Juu ni kazi ya kujitolea, juu ni kazi ngumu, na bado unasikia iko na mawili na nini, na wengine wanataka tu akiwa safi. Na hii kazi huwezi linganisha hizi kazi zingine. Hii kazi unaweza fanya leo, lakini kesho utaamuka. Ya masami la kuleta shida.
Kwa hiyo inataka ujiamini na upende kazi.
Ujiamini. Si ndio? Ujiamini na utie bidii, bado utajua haraka.
Kweli. Inamaanisha kwamba hata mtu akitaka kuja ili umfundishe jinsi ya kufanya hii kazi, pia wewe una uwezo huu wa kumfundisha, sio?
Nitamfundisha, si hata nimemfundisha na ameelewa. Ambao niko na vijana wengine wawili wako nje.
Vizuri.
Sasa vijana wengi wanakaga nyumbani tu ni kulewa, hawataki kufanya kazi na kazi ziko mingi. Sasa hapo jua kali wakuja, kuna kazi za kila aina, na kunyorosha, wiring, mechanical. Hivyo tu ni ile mtu anajisikia akuje afanye kazi, ajitolee, kama kuna hiyo roho ya kujitolea atajua kazi. Tunakuwa na namba ya simu na bado anaweza kuja akifika hapo Kaia, teremka kuja Kirinyaga Road, akiingia hii barabara ya katikati, tuliza kwa mjeshi ni wapi ataletwa mara moja.
Oh, kwa mjeshi, si ndio?
Kwa mjeshi
Oh, nimesikia sikia jina hilo kwa mjeshi.
Akifika kwa mjeshi ni hivyo atanipata.
Safi sana, safi sana.
Namba yetu ya simu ni 0720 797 111. Piga hiyo utanipata.
Tena unaweza ukarudia.
0720 797 111. Hiyo ndio namba yangu.
Nashukuru sana kwa muda wako na pia sisi tunashukuru kwamba angalau umezungumza na channel yetu ya BW News.